Silaha tatu anazozitumia shetani kujenga ufalme wake ama kuharibu ufalme wa Mungu. Ziko nyingi, ila leo tutaangalia tatu. Silaha ngapi?
Tatu.
Tatu ambazo shetani anazitumia kuharibu ufalme wa Mungu na kujenga ufalme wake. Silaha namba moja ipo katika kitabu cha Timotheo ya pili 1 mstari wa 7. Silaha namba moja ya shetani ni hofu ama uoga. Hofu ama kitu gani?
Uoga.
Hofu ama kitu gani?
Uoga.
Ama uoga. Hiyo ni silaha ambayo shetani anaitumia kila itwapo, na ni silaha yake namba moja. Twende katika kitabu hicho.
Basi kitabu ni waraka wa pili wa Timotheo chapter 1 verse 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga,
Mungu hakutupa roho ya uoga,
bali ya nguvu na ya upendo na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya uoga. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka upendo na ujasiri ndani ya moyo wake. Ila ibilisi shetani ameleta roho ya uoga, roho ya hofu katika maisha ya mwanadamu. Na kwa kuwa anajua mwanadamu ana hofu, anaogopa, ameijaza hofu ndani ya mioyo yetu. Adui amejaza roho ya hofu ndani ya mioyo yetu. Hakuna tusichokiogopa. Hata kikitajwa kifo tunaogopa kweli kweli. Ila mimi nakwambia hata hicho kifo mimi sikiogopi. Hello?
Yes.
Sifanye nini?
Uogopi.
Si
Uogopi.
ila tu sitaki kutangulia. Nawahi kwenda wapi? Hello?
Yes.
Nawahi kwenda wapi? Hebu msomaji nenda, sijui kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Nenda Proverbs chapter 1 verse 10. Nenda hapo mama. Kama ni penyewe.
Basi Mithali ni moja yake ni ya 10 inasema, mwanangu, mwenye dhambi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi.
Hapana, sio hiyo, asante. Kuna aya nilikuwa naitafuta ambayo inasema, naomba ni paraphrase, inasema kuhusiana na kifo ya kwamba mtu akitaka kufa atakufa ikiwa kinywa chake kitakiri kufa. Taitafuta takupa kwa wakati mwingine. Ikiwa wewe unasema sema mimi nitakufa, utakwenda kwa kuwa wewe umefanya nini? Umenena na umekiri. Mimi sina haraka ya kwenda, ila siogopi juu ya nini? Ya kifo. Kwa nini siogopi? Yuko Kristo mwenye nguvu dhidi ya kifo. Sasa nitishwe na kifo kwa sababu gani? Wewe una hofu kwa sababu huna imani na Yesu Kristo. Ukiwa unamwamini Yesu, kifo hakikutishi. Kwa shetani anatutisha juu ya kifo. Shetani anatutisha maisha magumu. Shetani anatutisha kwa nyanja nyingi. Tumejawa na hofu, hata kufanya kazi tunaogopa, kufanya biashara tunaogopa. Nigeuzie stika. Kufanya biashara tunaogopa. Unawaza nikifanya nikipata hasara je? Hello? Unaogopa kufanya. Hata tunapoomba Tunapoomba shetani anakuja na yeye anakaa pembeni, anaanza kukwambia wewe na dhambi zako hizo, Mungu asikie kuomba kwako. Unaingiwa na hofu, unasema kweli hapa hawezi kunisikia, mashaka yamejaa ndani yako, unaachana na habari ya maombi ama kumwamini Mungu. Nataka nikukumbushe ya kwamba Mungu hajatuumbia roho ya uoga. Hofu ni ya Ibilisi. Kuna wakati unaumwa uko kitandani, uko hoi, shetani anakuambia wewe utakufa, huwezi kuinuka. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, akikwambia wewe huwezi kuinuka, mwambie ninamjua Yesu, yeye aliyewambwa Calvary, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ukikumbuka hayo tu na ukimwambia, anasogea pembeni. Haleluya, Ushinde hofu katika maisha yako.
Amen.
Hofu na imani haviwezi kukaa ndani ya moyo mmoja. Ni aidha imani iufukuze hofu ama hofu iufukuze imani. Na wito wangu kwako mchana wa leo, imani iufukuze hofu iliyoko ndani yako. Jambo la pili, silaha ya pili ambayo shetani anaitumia, ulimi. Kitu gani?
Ulimi.
Watu tuna maneno mengi siku hizi. Shetani yeye yuko vitani akiendelea kupambana, anatafuta wafuasi kila wakati, na hata kanisa limeshambuliwa kwa sababu ya maneno. Maneno unasikia tu maneno, unaambiwa hey, unajua hey, Ikwabe juzi alienda Nanyuki hapo, alikwenda Nanyuki hapo, kaingia nyumba ya wageni na fulani. Kwa mtu akusimulia tu hivi, hujaona, unainuka kutoka hapo unaenda kumwambia jirani yako, halafu unakuja kugundua ya kwamba sister yake na Ikwabe alikuja kumsalimia na akachukua room mahali fulani, hivyo alisindikizwa na ndugu yake kwenda pale kupumzika. Halafu huku wewe umetangaza maneno ya kwamba umemwona Ikwabe ameenda kufanya nini? Halo?
Yes.
Ukichukua manyoya ya kuku halafu ukaenda sehemu ambapo kuna upepo ule unaozunguka hivi, ukayaachia pale, halafu mtu anakuambia yaokote yote, utaweza kuyaokota?
Hapana.
Hivyo ndivyo inavyokuwa. Unasambaza maneno ya uongo ambayo si dhahiri, halafu unakuja kugundua ya kwamba ulikuwa ni uongo. Umeshamchafua mtu, na ukiambiwa msafishe huwezi kumsafisha. Kuwa makini na mdomo wako. Ndio maana tumepewa masikio mawili, tusikie sana, tuongee kidogo. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu ambao tumeng'atana, tumetafunana humu ndani, tumemalizana. Bwana anataka tupone. Hakuna. Bwana anataka tuweze kupona.
Amen.
Tupendane, tuneneane mema.
Amina.
Kwa nini unenee mwenzako mabaya? Na isivyo bahati, mwenzako akaanguka dhambini. Tolee mfano huu. Ikitokea binti akabeba ujauzito, atasemwa na kila mtu kanisani, atasemwa na wazee kwa vijana, atasemwa na akina mama. Wengine utasikia anasema alikuwa anajifanya, wanajifanya wanajua. Yako wapi? Mtoto wa mzee wa kanisa, mtoto wa shemasi mkuu, mtoto wa mchungaji.
Yako wapi? Sikiliza nikwambie, Waswahili wana msemo unaosema usimcheke mkunga na uzazi ungalipo. Kuna wewe ambaye tumbo lako haliwezi kubeba mtoto, kwa hiyo unasema acha niseme tu, kwani kuna nini? Nataka nikukumbushe ya kwamba wewe una watoto, wewe una wajukuu. Piga kelele uwezavyo, saa yaja ambayo na wewe utalipwa. Imetokea kuna mtu wa namna hiyo kanisani, twende magotini, tumwambie Mungu amsaidie huyo mtu aendelee kudumu kuwepo kanisani. Na bahati mbaya ikitokea tukamwondoa mtu ushirika, huwa sisi ni wepesi kumfuatilia huyo mtu, eh? Tunashangilia kumwondoa. Baada ya hapo mtu anaendelea na mambo yake. Mwenzetu ameanguka katika hayo, tumuombee, tumtie moyo asiende mbali na Bwana. Kuna mwingine anasema, mchungaji, mbona unataka kuhalalisha dhambi? Tukufunge wewe ambaye umeketi hapa CCTV camera, utembee kwa muda wa siku 6, halafu Sabato uje kanisani, tuprojekti maisha yako. Huwezi kukaa, utakimbia. Unaweza kupiga piga kelele kwa sababu ya kwako hayajawekwa wazi. Funga mdomo wako. Haleluya.
Amen.
Kuna aya hapa tusome. Katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza na aya ya 26.
Basi kitabu ni cha Yakobo sura ya kwanza yake ni 26 inasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini hiyo haifai.
Aya 26 anasema, kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini lakini hawezi kuutawala ulimi wake, dini yake haifai kitu, anajidanganya mwenyewe. Ikiwa wewe huwezi kuutawala ulimi wako, dini yako bure kabisa. Yaani wewe ukisikia neno huyo, kuna watu wengine ambao hawawezi kutunza siri za watu. Utakuta shemasi amejua jambo la mtu, anawatangazia watu wote, wanajua habari ya mtu. Wako wazee wa kanisa wanatangaza habari za watu, hata mtu anaogopa kwenda kuzungumza na yeye. Wako hata wachungaji ambao hawezi kutunza siri za watu. Sikiliza rafiki yangu, ikitokea umejua jambo la mtu, lihifadhi. Halo, fanya nini? Meza. Shetani anaitumia hiyo silaha kulitawanya kanisa. Maana ukimsema mtu vibaya, huyo mtu kama ni mtoto wa kiroho haongei na wewe tena, mtakuwa maadui. Na hiyo ni furaha ya shetani, ndicho chakula chake hicho, kuona sisi hatupendani, kuona sisi tunagombana, kuona sisi hatusalimiani, hiyo kwake ni raha. Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa, tawala ulimi wako.
Amen.
Tawala mdomo wako. Kuna mchungaji mmoja kule kwetu anasema, tumia mdomo wako kusengenya injili, sio kusengenya watu. Yaani peleka injili kwa watu wengine, sio kwenda kukaa kitako na kuanza kuzungumza habari za watu. Kama huwezi kutawala ulimi wako, dini yako ni bure. Ni bora uondoke hapa uendelee na mambo mengine huko.
Maneno yako yamewaumiza watu wengi na wewe una raha. Kwa mtu anatembea ana maumivu ya maneno uliyomsingizia. Maneno uliyoyasema si ya kweli. Kwa watu wengine wakiona wenzao wanafurahia katika ndoa, wanataka ndoa iharibike kwa kuwa ya kwake imemshinda. Nataka nikutangazie kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ambaye unahangaika na ndoa za watu, Bwana akupatie msukosuko katika mambo yako, ili uachane na mambo ya watu wengine, ufocus kwenye maombi juu ya mambo yako.
Amen.
Ukiwa huna cha kufanya, unahangaika na mambo ya watu, Bwana akupatie dhoruba ili uhangaike na hiyo dhoruba, uachane na maisha ya watu wengine. Katika kitabu hicho hicho sura ya 3 mstari wa 5, vivyo hivyo ulimi, ingawa ni kiungo kidogo cha mwili, hujisifia makuu sana. Moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa. Ulimi unafananishwa na moto. Maneno unayoyatoa ni moto, yanaweza kuharibu ndoa na familia za watu, yanaweza kuharibu mahusiano ya watu, yanaweza kuvunja undugu wa watu. Hivyo chunga maneno yako, chunga ulimi wako. Ndio maana Waswahili wanasema kabla hujazungumza fanya nini?
Fikiria.
Na wasomi wao wanasema no research, no right to speak. Hulijui jambo, kaa kimya. Tupendane, tuneneane mema, si kuneneana mabaya. Hii sura ya 3 inaendelea kuzungumza habari ya ulimi. Kuna aya ambayo ninaitaka hapa, unaweza ukaendelea hapo, aya zinazoendelea kwa muda wako, aya ya 6, ya 7, ya 8 mpaka aya ya 14. Biblia inaeleza namna ulimi usivyofaa. Katika ule mstari wa 8 anasema, lakini hakuna mtu aliyefaulu kuufuga ulimi. Ulimi ni kitu kiovu, hakitawaliki, kimejaa sumu inayoua. Kwa ulimi sisi twamshukuru Bwana na Baba yetu. Kwa ulimi huo huo twalaani watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Maneno ya kubariki na ya kulaani hutoka katika kinywa kimoja. Ndugu zangu, mambo haya hayapaswi kuwa hivyo. Je, chemichemi moja yaweza kutoa maji matamu na maji machungu pamoja?
Hapana.
Halo? Chemichemi moja, kisima kimoja kinaweza kutoa maji ya aina mbili, matamu na machungu.
Hapana.
Sasa wewe uliye mtoto wa Mungu unawezaje kutoa maneno mazuri na mabaya kwa wakati mmoja? Ikiwa unaweza kufanya hivyo, tambua ya kwamba umekimbia kutoka ufalme wa Mungu, umeingia katika ufalme wa yule adui. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen.
Chunga ulimi wako, usiwe sababu ya watu wengine kuumia. Usiwe sababu ya watu wengine kuumia. Lakini silaha ya mwisho ni kutokusamehe. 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 Shetani anaendelea kupandikiza hiyo sumu ya kutokuwasamehe watu wengine waliokukosea.
Leo nataka nikupe habari njema. Ikiwa utaendelea kubaki na hiyo roho, mbingu utaisikia kwa jirani. Hello?
Yes.
Ikiwa roho yako ni ya kushikilia mambo, huwezi kusamehe, mbingu utaisikia kwenye redio. Hello? Kuna ile nini mnaita sala ya Bwana? Lord's Prayer, is it? Ikiwa hujasamehe, don't lose your time kuomba hiyo sala. Hello? Maana inasema katika Mathayo 6 mstari wa 12, utusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe. Yaani upo serious, umeshindwa kumsamehe mume wako, umeshindwa kusamehe mtoto wako aliyekutukana, umeshindwa kumsamehe muumini mwenzako, halafu unapiga magoti unamwambia Bwana nisamehe kama ambavyo ninawasamehe wengine. Akina nani? Akina nani hao ambao unawasamehe? Hello? Una habari kusamehe ni kwa ajili yako, si kwa ajili ya Mungu. Usiposamehe unaathirika kisaikolojia, na hutaishia kisaikolojia tu, lazima utapata hizo athari katika mwili wako. Maana ukimwona yule mtu aliyekutendea jambo na hukumsamehe, ukimwona tu unajisikia vibaya. Ukijisikia vibaya unaanza kutafakari ubaya aliyokutendea. Unazalisha msongo ndani yako, na msongo una sifa ya kushusha kinga za mwili. Kwa hiyo lazima mwili wako utaathirika. Watu wengine wamekuwa wagonjwa kwa sababu hawajawasamehe watu wengine, wamewashikilia ndani ya mioyo yao, wanatembea kwa miaka mingi wakiwa wamebeba makosa yao ndani ya mioyo yao. Nasikia kuna baba anasema mama amepika ile mnaita mchele hiyo, pika wali, alafu akatafuna tu mchanga kwenye ule wali. Nasikia mchele ulikuwa umeisha hadi umeweka mawe. Anaanza kukwambia, unakumbuka mwaka 2005 ulijaza chumvi kwenye chakula. Alafu anakupeleka tena, unakumbuka mwaka 97 ulifanya hivi na hivi. Yaani watu wana mioyo ya kuandika makosa ya watu ambayo wamewatendea. Mungu hajakuumba kukupatia moyo wa kuandika makosa ya watu. Mungu amekupatia moyo wa kuachilia mambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ndugu yako anakuja na kuomba msamaha, halafu unakaza. Au unamwambia nimekusamehe ila sitasahau. Juzi Sabato iliyopita nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Kwa asubuhi tunapiga story. Kuna mtu mmoja alimuumiza, alimtendea kitendo kibaya katika maisha yake. Sasa akaniambia huyu mtu nimemtafuta tafuta, amekuja karibu na mimi. Ninataka kumpa surprise ambayo hatonisahau maisha yake yote. Nikamwambia safi, mpige hiyo. Akaendelea kuzungumza ili atoe sumu yake yote. Alipomaliza kutoa sumu yake yote, tukakaa tukazungumza. Akaniahidi, akaniambia, nimeelewa, sitofanya huo ubaya.
Amen.
Haidhuru umeumizwa namna gani, samehe kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Amen.
Nenda katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6 mstari wa 15. Tutasoma mafungu karibu.
Kitabu cha Mathayo 6 aya yake ni ya 15 inasema, basi msipowasamehe watu makosa yao,
Ndio. Msipowasamehe watu makosa yao,
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hello.
Yes.
Umeisikia hiyo? Kanuni ni kusamehe na wewe ufanye nini?
Usamewe.
Yaani kama kuna watu walikukosea na wewe umewashikilia ndani ya moyo wako, jibu ni rahisi tu. Kuomba kwako unakoomba Mungu akusamehe uovu wako na ujinga wako, ni kelele unapiga mpaka uwasamehe wengine, ndipo na wewe Mungu atakusamehe.
Amen.
Hii hata kama hutoikubali, ilazimishe hivyo hivyo ingie ndani ya moyo wako. Samehe ili na wewe ufanye nini? 18, sura ya 18, 22, 21 na 22.
Basi kitabu ni cha Mathayo 18 aya yake ni 21 na 22 inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia,
Petro akamwendea Yesu akamwambia, Bwana,
Bwana, ndugu yangu alikosa mara ngapi nami nimsamehe?
ndio.
Hata mara saba? Yesu akamwambia,
Hata 7 mara 70.
sikuambia hata mara saba, bali hata saba mara 70.
7 mara 70. 400 na ngapi? Na 90. Kwa siku hii. Hello, kwa siku hii kuna mtu anaweza kumkosea mara 490 kwa siku moja. Hello? Biblia inasema ndugu yako akikosa akaja, samehe. Amekwenda, amekosa, amerudi, samehe. Hivyo ndivyo Biblia inavyotaka. Hicho ndicho Yesu anachokitaka. Hebu piga picha, wewe ni mangapi ambayo umemkosea Yesu na unaenda kwake anasamehe? Ni mengi kweli kweli. Eti wewe huwezi kusamehe. Somaji, malizia fungu la mwisho. Kitabu cha Luka 17 aya ya 3, ya 4 na ya 5.
Basi Luka ni 17 aya yake ni ya 3, ya 4 na ya 5.
Ndio.
Inasema, jilindeni kama ndugu yako akikukosa,
Ndio. Jilindeni kama ndugu yako akikukosa, mwonye, akitubu msamehe.
mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja,
Kama akikosa mara 7 katika siku moja,
na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe.
msamehe. Mstari wa 5.
Mitume wakamwambia, Bwana,
Mitume wakamwambia Yesu,
tuongezee imani.
tuongezee imani. Nini ambacho mitume wanamwambia? Kama mtu anikose mara 7 nimsamehe. Yesu, kumbe sisi hatuna imani, tuongezee imani. Anachotuambia ni kwamba kama huwezi kumsamehe mtu, huna imani. Kama huwezi kusamehe na ukasahau, bado hujamuelewa Yesu. Maana sisi kielelezo chetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Ikiwa yeye anaweza kusamehe mambo yetu yote, anataka na sisi tujifunze kwake, tuwasamehe wale ambao wametukosea. Jana nilikuwa naongea na marafiki zangu vijana pale, wakati tunazungumza kanukuu aya hizo. Hivi mchungaji, unasema mke wangu amezini, nimsamehe? Hello?
Na mimi ngoja nikuulize swali. Nani hebu asimame hapo baba na mama ambao wamekuja wote, ambao wamekuja na mama hapo, wanaweza kusimama. Umekuja mmoja mmoja. Mama na mzee, wewe simama, njoo hapa mzee. Simama. Wewe. Hivi huyu mzee akimwibia huyu mzee mke wake, huyu mzee anakuwa amemkosea nani? Hello? Mbona mmekuja wengine hapa watatu hao wanatosha? Watatu tu hao. Hao watatu tu. Jamani, swali liko kwenu wana mkutano. Huyu mzee anakuwa amemkosea nani? Anakuwa amemkosea Sasa huyu baba anashindwa nini kumsamehe mke wake?
Mungu.
Pambano kati ya wema na uovu ndio hili. Shetani anasema no, huwezi ukamsamehe. Nakwambia, wengine wanasema huyo mtu amemkufuru Roho Mtakatifu. Soma vizuri Biblia yako. Kama kumkufuru Roho Mtakatifu ni hivyo, Yuda alimsaliti Yesu, Petro alimkana Yesu mara tatu. Hello? Kama ingelikuwa ni hivyo kwamba amemkufuru Roho Mtakatifu, hao walikuwa wamemkufuru Roho Mtakatifu. Biblia inasema hakuna dhambi isiyosameheka. Maana huyu baba hakutangaza kwamba usi, aliyetangaza usi ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo yeye ndiye amekosewa na sio huyu baba. Kwa hiyo ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi hapa, mara 7 kwa siku moja amekuja, asanteni, amekuja samehe. Wanafunzi wakamwambia Yesu, hatuna imani, tuongezee imani. Wale ambao wamemkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wao wanasamehe kila aina ya dhambi, wanasamehe yeyote aliyewakosea. Hawawezi kutunza makosa ndani ya mioyo yao. Mchana wa leo pengine umeumizwa na umekuwa na maumivu kwa muda mrefu ambayo waumini wenzako waliyanena juu yako, mengine ni watu wako wa familia, na umeyang'ang'ania yanakuumiza, umeshindwa kuwasamehe. Mchana wa leo tangaza msamaha bila masharti.
Amen.
Ikiwa yuko hapa hapa muumini mwenzako, mwendee na mwambie, ndugu yangu, yameisha, sisi ni watoto wa Mwokozi, ombeni pamoja, anzeni safari upya.
Amen.
Ni mume wako, ni mke wako, pataneni, msonge mbele. Hapo amina zimepungua. Narudia nakwambia, patana na mke wako, patana na mume wako, msameheane, msonge mbele.
Amen.
Siku moja mchungaji Mbaga alikuwa anatoa kisa hiki, wakati wote tunasimama sasa, kwamba mama mmoja na baba mmoja ulitokea mgongano kati yao, wanandoa hao, tunasimama. Mama akamwambia baba, tusameheane, maisha yaendelee. Na ulikuwa ni usiku. Baba akakataa. Baba akalala, kichwa akapeleka huko na mama amepeleka huko. Story inasema ya kwamba Yule baba asubuhi yake yeye hakuamka. Mama wa watu akabaki analia. Watu wanamuuliza unalia nini? Mama anasema ninaumia, mume wangu alikataa kupatana na mimi na hakuweza kuamka tena. Wewe endelea kushikilia ndani ya moyo mambo yale uliyotendewa. Kuna watu ambao umehold ndani ya moyo wako, unatembea nao kila itwapo leo. Nataka nikukumbushe ya kwamba unaweza ukalala mauti, umewashikilia ndani ya moyo wako. Yesu anaporudi katika ile parapanda ya kwanza, wengine wanapoamka, wewe unaendelea kulala kaburini ukisubiri hukumu ya mwisho. Kwa kitendo cha kushindwa tu, shetani anajua kabisa kama tukiachilia tukawa na umoja, ufalme wa Mungu utajengwa. Hivyo anang'ang'ana na wewe, anakwambia usisamehe. Mchana wa leo amua kusamehe pasipo kuwa na masharti yoyote ndani ya moyo wako.
Amen.
Na sisi ambao tumekuwa tukiwasema watu vibaya, tuamue kuacha tangu leo, tuiseme Injili kwa jamii inayotuzunguka. Mchana wa leo, ikiwa kuna mtu ambaye
Niko kambi, nikupige baadaye.
amekuumiza na umeendelea kutembea naye ndani ya moyo wako, una maumivu mazito, mchana wa leo Yesu anatamani kukutua huo mzigo. Wakati tunaimba wimbo, wewe ambaye umekubali kuachilia hayo, piga hatua na usimame hapa hivi. Wimbo nambari 69, cha kutumaini sina. Sogea hapa tunapoingia katika maombi. Unataka Mungu akupe nguvu ili uweze kusamehe. Njoo. Tembea, njoo. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu na ujasiri. Utangaze msamaha bila masharti. Njoo. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu
iwe ndefu,
yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga,
nguvu zake ndio nanga. Kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba
ni salama, ndiye mwamba ni salama. Wakati piano inachezwa, na kucheza piano, endelea kucheza piano. Naomba niite lile kundi zuri ambalo limejitoa kwa ajili ya ubatizo. Tembea kwa haraka. Ulijitoa, umekuja leo, njoo tuombe kwa ajili yako. Sogea karibu na mimi hapa.
Ndiye mwamba Ndiye mwamba ni salama.
Ongeza spidi, tunakusubiri.
Damu yake na sadaka na tegemea
Kundi la ubatizo ni hapa.
yote chini ya kiisha Mwokozi ananitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele yake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, mwamba.
Ndiye mwamba ni salama.
Na ulete koti yangu. Eh? Na ulete koti yangu.
Liko kundi la mwisho, tutaimba ubeti wa kwanza, tufanye haraka. Kuna wale ambao tuko kwenye darasa la mtihani, wale ambao tumebaki huko, tuje hapa hivi karibu na mimi. Na kama wewe ni kijana, sogea, njoo. Leo tunaomba kwa ajili yako wewe kijana. Wale ambao wako katika darasa mtihani, sogea karibu na mimi hapa, alafu wengine tutasimama hapa hivi. Kama uko hapo relax, kama uko hapa relax.
Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wale ambao tuko kwenye darasa la mtihani, tusogee hapa.
Waya yangu iwe ndefu, yote unipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zako ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Ndiye mwamba ni salama. Wakati wanakuja, naomba niongee na wewe baba ambaye uko hapa. Kuna akina baba ambao tunawachokoza wake zetu. Nataka nikukumbushe ya kwamba ikiwa huyo mama roho yake itajikunja, hata kazi zako hazitafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba ishini na wake zenu kwa akili, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kuna nyakati utaomba na utashangaa huoni chochote, kumbe mama roho yake imejikunja. Hakikisha mama ana furaha wakati wote katika nyumba yenu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana atubariki.
Amen.
Pastor Makori, tafadhali njoo. Mchungaji karibu. Kuna makundi kadhaa hapa. Wako marafiki zetu ambao wametoa maisha kwa Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Tumwambie Mungu awasaidie waendelee kusimama imara katika imani yao.
Amen.
Lakini kuna kundi liko hapa hivi ambalo lina maumivu ndani ya moyo. Lakini kuna wengine ambao wanatamani kuachilia watu ambao wamewatunza ndani ya mioyo yao. Na kwa kuwa wamefanya maamuzi hayo wakitaka kuanza na Yesu, Yesu amesikia kuomba kwako na huzuni yako ameiona.
Amen.
Achilia tangu sasa. Na mtu anapokuomba msamaha, samehe.
Haleluya. Amekuja mtu kuomba msamaha, samehe. Lakini kuna kundi la vijana, wengine wanatafuta wenzi wa maisha, wengine ni kazi, wengine ni masomo. Tumwambie Mungu juu ya hao. Wako vijana wadogo, watoto wako shule, nyumbani, tumwambie Mungu juu ya watu hao. Lakini kuna marafiki hao ambao hivi karibuni wataingia katika mitihani yao. Mungu awapatie ushindi. Lakini nikukumbushe ya kwamba lazima uwe umefanya jitihada za kusoma. Imani sio tu wewe umekaa hujasoma halafu unamwambia Mungu nahitaji nishinde. Hiyo sio imani. Kwa muda ambao umebakiza kwenda kuandika mtihani wako, fanya bidii katika masomo yako na endelea kumtegemea Mungu.
Amen.
Taomba pamoja na Pastor Makori hapa. Pastor Makori ataomba, kisha nami nitaomba. Wakati tukiomba, ndani ya moyo wako zungumza na Mungu wako. Wachungaji ambao tumesalia, naomba tubebe ile ndoo yetu yenye maombi ya watu wa Mungu. Wachungaji ambao tumesalia, tuibebe hiyo ndoo mikononi mwetu, ishara ya mikono ya Mungu. Mchungaji, karibu.
Tupate ombi. Baba wetu na Mungu wetu, tumekuja kwako tukijua kwamba wewe ni baba yetu, kama yule mwana mpotevu. Tumekuja tukijua kwamba upendo wako unatutosha. Tunashukuru kwa sababu umetupokea tena. Wale wote ambao wamekuja kwa sababu ya mambo mazito, wale wote ambao wamekuja kwa mambo yale ambayo yamewashinda na wameweka maombi yao katika kikapu kile, Mungu wangu na Baba yangu, ukayachukue sasa mizigo hiyo isiwe yao tena, bali Mfalme ukaiondoe kutoka kwa mabega yao, kutoka kwa mawazo yao, ukaibebe wakawe huru kuanzia sasa na kuendelea, wawe huru milele.
Amen. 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 Amen.
Watangaze ukuu wa matendo yako leo na hata milele.
Amen.
Tunashukuru kwa kundi kubwa ambalo limekubali ombi lako la kusamehe.
Amen.
Baba, wewe umeagiza kwamba tusiposamehe nasi hatutasamehewa. Kipimo hiki ambacho wamepewa na wameona umuhimu wa kusamehe, Baba, hivyo hivyo uwasamehe na uwape mwanzo mpya.
Amen.
Huu mwanzo hauna majuto tena, hauna kumbukumbu ya yale mambo, bali Yesu ukatawale katika mioyo yao, ukawamiliki, ukawaumbie mioyo safi, mioyo mipya, ili mfalme wakaanze safari ya matumaini tena.
Amen. Amen. Yeah.
Nakushukuru mfalme kwa hawa ndugu zetu, wamemwaibisha shetani na kuamua kwamba wataungana na wewe katika kifo na kufufuka pamoja nawe kwa njia ya ukweli ya ubatizo wa ukweli. Mfalme, ukatembee na wao ili mwovu tena asije akawafuta nyumba, ili awakose, uwafiche ubavuni mwako milele.
Amen. Amen.
Na zaidi ya kuwaficha, uwaongoze. Mwovu anapowatafuta, ewe mfalme, akuone wewe na akaweze kushindwa.
Amen.
Na kushukuru kwa watoto wetu wote wale ambao wanaelekea kufanya mitihani. Yesu, wape uelewa, uondoe roho ya kusahau kwa wote wanaoenda kusoma na kufanya mtihani. Baba, hiyo roho inaletwa na mwovu shetani. Mtoto anafika anasahau kila kitu. Ugonjwa unakuja na unaletwa na mwovu shetani. Mtoto amepatikana kwamba amegonjeka, tunaikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu lenye uwezo, lenye nguvu, likawaongoze, likawatetee, likawakumbushe katika kweli yote, Wasiwe wa kutafuta mia Kenya ya kutafuta kuibia, bali ubongo wako ukawakumbushe milele.
Amen.
Na kushukuru kwa sababu ya kutaniko hili lote ulibariki, kwa sababu umeahidi baraka zako za makambi.
Amen.
Waende nazo wakaweze kuwa shuhuda, ili ikajulikane kwamba haikuwa bure kufunga biashara zao, kuacha nyumba zao na kuacha vyote kwa ajili ya Kristo. Umeahidi kwamba utawalipa mara elfu na zaidi ya 7,000. Mungu wangu, na ikatimike kwa sababu ni ahadi yako isiyobadilika.
Amen.
Bariki mchungaji wetu. Mchungaji wetu umemsaidia kunena nasi kuanzia siku ya kwanza na hadi sasa. Endelea kumfufia ili azidi kunena.
Amen.
Baba, tunaombea mchungaji wetu, Mchungaji Mose na familia yake. Umbariki, umtetee, mapigo yote ya shetani yanapojaribu kuyaleta yakukute wewe, yasikute.
Amen.
Umbariki na umtunze na watoto wake na kazi yake na vyote vile anavyofanya, sifa na utukufu vikurudie. Na kushukuru kwa mchungaji Kirwa na familia kwa kazi ambayo tumefanya na yeye kwa wiki mzima. Baba, neema yako ikamtoshe, ili kwa kila jambo kibali chako kikawe naye.
Amen.
Ninakutukuza kwa wote wale ambao wamebeba mizigo kwamba imeisha.
Amen.
Mwanzo mpya umeanza sasa.
Amen.
Asante Yesu kwa sababu umejibu. Asante kwa sababu magonjwa yanatoweka sasa na tunakaa huru, uhuru ndani yako milele. Neema yako Mfalme tutoshe. Kwa wote wale ambao wamekata tamaa, Yesu, waumbie tumaini jipya katika jina lenye uwezo la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Baba yetu, asante kwa sababu wewe umesikia kuomba kwetu. Kwa imani yetu kwako tunaamini ya kwamba yote yaliyoombwa yamekuwa ya kwetu. Asante kwa sababu imekuwa. Asante kwa sababu tumepokea. Bwana, asante kwa sababu umetutua mizigo iliyokuwa imetulemea. Sasa watoto wako waache waende wakiwa na amani, maana Bwana umechukua nafasi ndani ya mioyo yao. Neema yako idumu kuwa pamoja na sisi, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana atubariki.
Amen.